Zakatul fitri ni kilo 2, kilo 2 na robo na kidogo. Narudia, kilo 2 na robo na kidogo. Sasa kwa sababu kilo 2 na robo alafu inaongezeka kidogo, ambayo hiyo kidogo hata robo haifiki, tunafanya kitu katika sheria kinachoitwa imtithalu bil ihtiyat. Unalitekeleza jukumu lako, lakini kwa kujiondosha na nini? Na shaka. Ndio tukasema kilo 2.5. Wewe ujilipie na kila yule ambaye mahitaji yake yanatazama kwako. Jilipie wewe na umlipie kila yule ambaye mahitaji yake ya msingi yanategemea. Usianze kuruma kidole tena. Tukasema hata yule mtoto uliyempata siku ya mwisho ya Ramadhani kasoro dakika 5 mwezi uandame kuisha kwa Ramadhani na kuingia Idi, umemzaa ndani ya Ramadhani, basi naye unatakiwa umlipie zakatul fitri kilo 2.5. Na ukijizoesha ukarimu, ukarimu unatakasa nafsi. Moja katika magonjwa ya hasadi, roho mbaya, fitna, yanaanzia kwa nyoyo kuwa na vumbi, na njia nyepesi ni kugubika moyo wako na sifa ya huruma. Aliisema mwanachuoni Said Muhammad Baashir rahmatullahi alayhi, aliandika kitabu kile Bushra al-Karim bi sharhi masaili ta'lim, kwenye juzuu ya kwanza tu mwanzoni pale alipokuwa akielezea ile bismillah, aliposema arrahmani rrahim, aliposema warahmatu riqatun fil qalbi taqtadi tafaddula wal ihsana, ni kangozi fulani laini Mungu amekigubika kagozi kale katika moyo. Kagozi kile mtu akitunukiwa, taktadhi tafadhula, hicho ndiyo kinasababisha mtu kuwathamini wengine, kuwajali wengine, kuwaheshimu wengine. Yani kama huna kagozi kile, huheshimu mtu, humjali mtu, umthamini mtu. Lakini pia wal ihsan, ai wa taktadhi ihsana, na hicho ndio kinapelekea mtu awafanyie wengine mazuri. Ukiwa nacho kagozi hako, na kanatafutwa na wengine wanakitoa wenyewe kwa matendo yao, Mungu anawapa wanakatoa. Ukarimu, anza ukarimu kwenye wajibu ili upate kuzoea ufanye ukarimu kwenye sunna. Ikiwa huwezi ukarimu kwenye wajibu, hivi wewe una dalili ya kufanya ukarimu kwenye sunna? Zakatul fitri ni wajibu, ni lazima mabwana. Zakatul fitri ni lazima. Toa wewe na watolee wale ambao inakulazimikia kuwatolea. Itakapokwisha chako ndio hapo, lakini kwa sharti iwe umeweka mikakati ya ratiba yako ya Idi yako mchana wa Idi na usiku. Na ndiyo sehemu pekee kwenye fiqh iliyokuja tofauti kwenye neno yaumal Eid na neno walailatahu. Unaposema lailatal Eid mara nyingi, laula lailata kadha, mara nyingi katika sheria huwa inakusudiwa la usiku wa kuamkia, lakini kwenye fiqh, kwenye mlango wa Idi haiendi hivyo. Aliposema lailatal Eid wa yaumahu, maana yake baada ya kuswali ule ndio mchana wenyewe, panga bajeti yako. Wa lailatahu, na ule usiku, sio ule wa nyuma wa kuamkia kuswali. Lailatal Eid pale haijakusudiwa huo. Watu wengi hapa wajaelewa hapa kwenye fiqh waliposema lailatal Eid pale sio ule usiku wa kuamkia swala, ni ule usiku baada ya mchana wa Idi. Maana yake msosi wa Idi umeuweka sawasawa ule mchana wote na usiku wake, ina maana siku imetimia. Kilichosalia ndio tunaanza kutoa zakatu elfitri. Kwanza weka sawa bajeti yako hapo, jizoeshe kutoa na wazoeshe watoto wako kutoa. Na Mtume Muhammad alichokisema, ma naqasa min malin sadaqatun qat, Haijawahi kupunguza mali ya mtu sadaka zaka hata siku moja. Sawa iwe sadaka ya wajibu kwa maana zaka, au iwe sadaka ya sunna kwa maana hii ya kawaida. Ukiitoa kwa ikhlasi haipunguzi wala haifilisi, bali inatia baraka. Na zaka ni annamau. Ukisikia zaka maana yake ni kumea. Anayetoa tafaulan yarju namaa malihi, anachotaraji ni kufanya nini? Kukua mali yake, kipato chake kinakuwa. Kikuze kipato chako kwa kutoa zaka. Penda kutoa, usimuhisabie Mungu. Kwa zakatul fitri ni kilo unajitolea wewe na nani? Wale wote unaowamiliki ambao walibahatika kuwemo ndani ya Ramadhani hata dakika 5 siku ya mwisho. Zakatul fitri haina maana ni wajibu kwa aliyefunga, hapana. Na jina lingine inaitwa zakatul badani, ni zaka ya kuondoa nuksi ya mwili, zaka ya kuondosha mikosi, zakatul badani. Kwa hiyo walimu wa madrasa wenzangu, katika bajeti tunazozipata tukumbuke kwenda kutoa zakatul fitri. Na hapa huwa ninasema mara nyingi, walimu wa madrasa wamezoea na mashehe kupokea sana, wao kutoa wagumu. Tujizoeshe kulainisha nyoyo zetu, na ndiyo maana kwa sababu hazijalainika, ikitokea Sheikh Isa kaja mtu kampa gunia moja la mchele wagawie watu, tunaanza kusema nafikiri kapewa gunia moja. Wewe unamwona ana akili, kapewa gunia moja alafu wote. Kwa nini? Idha saa fi'lul mar'i sa'at dhununuhu, mwanadamu vitendo vyake vikiwa vibaya, basi na kwa wenzie anawadhania vibaya tu. Tena muda mwingine hata akitoa mfukoni, wewe ana akili ya kutoa hela yule bwana wewe. Yule kapewa anatupiga si changa la macho, kashahomora hapa na uwa so. Ndio mwanadamu huyo bwana. Wa innahu lihubbil khairi, mwanadamu kwenye kupenda mali ashikiki. Yaani ule utu wote unaondoka kwa kama mdudu. Yaani hapo hata kama anayeswali unaweza kustukia wanatia na vipepi msikitini wanagombania nyama kilo moja. Si ustadi, innahu lihubbil khairi la shadidu. Unashangaa nini? Kwenye kupenda mazuri mwanadamu hashikiki. Mko wangu mzee Ali na nguvu atakuwa nazo, Mungu amnusuru asiwe hivyo. Huyu si mzee anatembea kwa shida kwenye kula kwa mchezo. Lakini mzee wa taalimu alisemaje? Fa'arun thumma arun thumma arun shaqa'ul mar'i min ajli ta'ami. Fedhea tena fedhea tena fedhea kweli kweli. Shaqa'ul mar'i, achafuke mtu aonekane mbaya, hana maana, min ajli ta'ami, kwa sababu ya kula tu, yuko tayari achafuke, aondoe utu wake kwa ajili ya kula. Hii sadaka, sadaka umeitwa. Yaani muona mtu kachinja mbuzi wake na umekaa pale unamsimamia, kusema kweli ni fedhea. Na ndio maana Mungu aliwakataza maswahaba, acheni kwenda kulinda pale kufuata kula. Unajifanya umeenda kutia story pale, upo toka saa 3, story hazishi. Ndio kisa kile uswali mpaka asubuhi. Almuhimu tulainishe nyoyo zetu kwa kutoa, na mbele kuna nini? Zakatul fitri, zakatul badani. Tumefahamiana eh? Wanaopewa ni wale wasiojiweza, wanaopewa ni wale wasiojiweza, ili wakwamuke na wao wapate faraja, walau panukie siku ya Idi tu, na wao wadande siku ile. Na wale ambao mambo mazuri huko misikitini tayari, akina Imam Rashidi, viongozi bodi shakuona, acha ubahili siku ile watoto wako watoe tena kwenye matembele Si wakashangaa nani ana malaria humu ndani, labda atakutengenezwa nyungu. Sasa siku ile tena na wewe unakasirika, mchele kilo 3, nyama kilo 2, we minyama nje nje. Si siku moja tu na wewe, siku moja tu mkeo apike vizuri mwarume, siku Wewe uliona wapi kilo 3 kwenye nyama kilo 2? Nusu tu inatosha. Hata siku hii nayo tuchume fizi, yaani mifupa mitupu tena nyama vipande vile inabidi achukue baba na mama, watoto wanachukua wale mawe ya kunolea visu tena mifupa ile ndo anahangaika nayo. Hapana, ile siku ile mawastas kidogo ipendeze majumbani mwetu na tuwakumbuke wenzetu inshallah. Baada ya kuyasema hayo, wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain, walhamdulillahi rabbil alamin.